Jana majira ya mchana kati, wazalendo walijihamasisha kuamka na kusema kwamba hawataki Rais Felix Antoine Tshisekedi aongee na wahasi, wakashika hadi hatua ya kuanza kupambana na M23 kutoka katika pande za Nyangezi hadi kufika karibu na mji wa Bukavu, kufika upande wa Nyantende, kiasi kwamba ni 0 kilomita. Kiasi ilisababisha majira ya saa 8 jana kuwa na wasiwasi, mirindimo ya risasi kupigwa na kufukuza hadi M23 na baadhi wakafariki.
Kwa hiyo siku ya jana yalishuhudiwa mapambano makali kati ya M23 na Wazalendo.
Walipambana zaidi, walifanya karibuni masaa 5 wakiwa wanapambana.
Na mara baada ya kumalizika kwa mapambano hayo, kipi ambacho kiliendelea?
Sema wazalendo hawakurudi nyuma, bali waliweka doria yao karibu na mji wa Bukavu kiasi kwamba hawajifichi tena na wamegawa karibu mji wa Bukavu, maana kipande cha Nyantende ni mji wa Bukavu, na katika ule mji wa Bukavu, ingawa bado pale waliposhika ni inaitwa kwenye tarafa, bado iko kwenye tarafa la Kabare, lakini ni karibu sana na mji wa Bukavu, ni kama 500 kwa bajaji unafika sehemu zile.
Wazalendo wamepata silaha nzito nzito kwa ajili ya kukabiliana na waasi hao, au bado wanatumia silaha zile zile ambazo kwa muda mrefu wametaka serikali ya Kinshasa kuwapatia silaha nzito?
Silaha zilizoshuka katika jiji la Uvira zilizotoka Russia zilikuwa kubwa na wameimarisha kuwa zile zinawatoshelea.
M23 bila shaka ni kama hilo limewatia wasiwasi, wameamua kurudi nyuma au bado nao wameendelea kukaza kuendelea kuimarisha utawala wao katika eneo hilo la Bukavu?
Naweza sema sasa hivi mji ni kama imetawaliwa na watu wawili, kwa hiyo wanakuwa na mipaka ya M23 na Wazalendo, na hatua hii naweza sema imesababisha wananchi wanaanza kusema inasababisha kuonekana kuna kitu ambacho kinakuja mbele kizuri kutokana na hii hali ilivyokuwa kwa sasa, maana wengi wanasubiria ukombozi.
Wazalendo kama waleta kasi mpya kumshinikiza Bwana Tshilombo kutozungumza na M23, lakini jana usiku nadhani uliona M23 walitoa taarifa kwamba hawatoshiriki katika mazungumzo ya Angola yaliyopangwa kufanyika leo. Kuna taarifa zozote za chini kwa chini ambazo umezipata zilizopelekea M23 kukataa kushiriki mazungumzo dakika za mwisho kabisa?
Naweza sema kwamba zilizokuwa katika midomo za wananchi, baadhi ya wananchi wanasema ni kutokana na jinsi walivamiwa jana na baadhi ya watu M23 kufariki, labda ndio sababu ya wao kukataa kushiriki mkutano. Na watu wengine kutokana na mambo yao wanazidi kusema kuwa inawezekana sababu M23 iliambia Rais Tshisekedi kwamba akanushe ile maneno aliyosemaga zamani kwamba hawezi kuongea na wahasi, atangaze kwenye media kwamba ataongea sasa na wahasi ili waonane, lakini Rais Felix alikatala kwamba hawezi kukanusha yale mambo kuongea kwenye media.
Taarifa mbichi pengine ambazo uko nazo wewe, umepata kujua ni wanamgambo wangapi wa M23 ambao wameuawa katika mapambano baina yao na Wazalendo?
Waandishi wa habari hatupewi nafasi sana ya kuhesabu, maana wao wako haraka sana kutoa mauti zao zinapokuwa zinapotapakaa sehemu, na sisi kama waandishi wa habari tunakuwa tunashindwa kupata nafasi ya kuhesabu haraka haraka, bali wao wa 23 kama watapata wakati wa kutangaza wenyewe kama wenyewe itakuwa vyema zaidi watu kujua duniani.
Kuna video tumekuwa tukizishuhudia za watu wakitolewa mtoni wamefariki, wengine wamepigwa vibaya, wakongomani wamefariki. Hizi picha zimekuwa zikitupa wasiwasi, na watu hawa pengine wanafariki kwa sababu gani?
Sema hii wasiwasi imezidi zaidi, maana wananchi wengi wanapotea. Unakuta asubuhi unakuta mauti kwenye maji, mara unakuta amekata kichwa, unakuta amefariki. Ile inatupa wasiwasi kwamba ni watu gani sasa wanaofanya hivi, kati sasa hivi hatuna askari nyingine nje na M23.
Hawa watu ambao baadhi mmekuta wameuawa, kuna sababu yoyote ambao mkijaribu kuunga mnaona kwamba imesababisha vifo vyao?
Sema baadhi ya familia zao walisema kuwa watoto zao walitoka, walikuwa wako na gari kutoka kuelekea sehemu, mwisho wa siku wakakuta gari kwa pembeni, na wale majamaa wakakutanika wako kwenye maji wakishafariki.
Kwenye ule mto ambao tuliona ile maiti, ndo mto Ruzizi ule ama?
Ile ni laki ya Kivu, bahari inayokatisha jimbo la Goma na jimbo la Bukavu.
Wale watu ni watu wa Bukavu au ni watu wa Goma?
Ni watu wa Bukavu.
Juzi kati wakati tunazungumza kulikuwa kuna visa vya utekaji ikiwa ni pamoja na dada yule wa kamanda wa Wazalendo. Vipi, ameachiliwa? Na kama bado visa vya utekaji bado vinaendelea?
Sema naweza sema havipo sasa hivi, sababu wote wabunge wote watumishi wa serikali baada ya kuona ule mmoja ametekwa, walikimbiza familia zao zote sehemu zisizofahamika.
Maisha bado yanaendelea kuwa magumu vile vile, bado huduma za kibenki hazijarudi.
Benki hazijarudi na tulikuwa tunategemea kuwa rais serikali ya Kinshasa ikiongea na M23 kwa jana, tutakuwa tuko na jibu zilizokuwa sahihi katika usiku wa jana tulipoona kwamba wameahirisha kusema kuwa hawatakutana leo, tukaamua kujua kwamba amani imepotea. Na M23 ni watu ambao sasa wanatulinda katika jimbo la kusini mwa DRC zaidi na hata Goma, bali tunazidi kuomba kwamba amani iwepo. Wananchi wanasubiria amani yote, labda itoke kwa M23 wala itoke kwa serikali. Na wananchi walipoamua kusema mengi, wakasema ingekuwa M23 inatulinda kweli, kwa nini mauaji yanazidi? Wanataka amani iwepo. Na masemi ya M23 yanazidi kusema kwamba kama mauaji yanatoka ni serikali ya Kinshasa ndio inatufanyia mauaji ili mradi tuonekane wabaya. Wananchi pia wameshindwa kuamini hili. Kwa hiyo wananchi wanasubiria tu kupata amani yoyote kutoka sehemu zozote katika nchi.
Baadhi ya watu wa Kinshasa walikuwa wamepinga vikali sana serikali kuzungumza na waasi wa M23. Pengine kauli za wananchi wa Bukavu na maeneo ya Goma, wao walikuwa wanaona ni busara serikali iongee na waasi ili waepukane na madhila yao, ama wao walikuwa na maoni gani mseto?
Sema wananchi wote sehemu yoyote walikuwa wanataka waelewane, amani irudi, biashara virudi kama vilivyokuwa na imarika zamani.
Vipi bado shughuli za kwenye mpaka wa Rwanda baina na majimbo hayo ya Bukavu pamoja na Goma bado uko wazi au umefungwa?
Mpaka bado umefungwa.
Kwa hiyo watu wanaingiaje katika taifa hilo la Rwanda?
Inatokana kuingia Burundi sasa hivi inakuwa ni kutokana maelekezo, labda unakuja kutibiwa, labda unafanya biashara, maelekezo kwanza zaidi. Na kwa sasa mzunguko inakuwa sio mtu wa kutoka Bukavu ndo anaenda Burundi, bali mtu anayetoka Uvira ndo anaweza kupata neema ya kufika Burundi, lakini Bukavu hamna, kutokana na njia ni ndefu na njia sasa hivi inajaa na watu walioshika silaha kama M23 pamoja na wazalendo. Wanajeshi wa Kongo naweza sema kwa sasa wanakuwa wanapambana kwa kujiandaa tu kwa kulinda jimbo zilizokuwa ziko bado katika mikono ya serikali kama vile Kalemie na Kindu. Kwa hiyo wana majeshi makubwa pale, wamepakua, wamejaza na kulinda zile mipaka za jimbo bado ambazo ziko mikononi mwa serikali Jamhuri ya Demokrasia.
Kwa kumalizia mahojiano yetu, na kipi ambacho sijakuuliza?
Kitu ambacho labda tulichokuwa nacho sasa hivi, baadhi ya watu laki karibuni tatu wamehama makazi na kuhama jimbo, bali hii hatua inazidi kuonesha kuwa wasiwasi na kuwepo, na pia inasababisha kipindupindu wanapoenda, na pia madhara makubwa watu kuenda kuishi sehemu pasipofahamika na wala hawajui watakula nini na matibabu hayapo, inakuwa inasababisha upungufu ya wananchi kwa idadi kubwa sana. Na mtihani ya wanachuo wa sekondari kwa kumaliza darasa la sita inakuwa maandalizi, inakuwa karibu kwenye maandalizi, lakini sasa hivi serikali itakayoifanya M23 imekanusha kuwa itafanyika, ipende wasipende, wanafunzi watafanya mtihani huo wa darasa la sita.
Huo mtihani wataufanya kutoka serikali kuu Kinshasa ama wataufanya kutoka wapi?
Hili swala ndo tunasubiria litangazwe. Wengi baadhi ya wananchi wanaanza kusema isije ikawa ni ya Rwanda, wengine wanasema Kinshasa kwanza haiwezi kukubali kusaini hili swala. Ndo tunasubiria tujue ni serikali gani itakaotimiza hii mtihani.